Nakuvumilia lakini naona saizi wanipanda kichwa. Sasa saizi nakupatia go ahead, nakupa topic ya leo, kesho, kesho kutwa, kesho mtondogo, kesho lini, kaongee. Hizi nakupa 5 good days. Ongea. Ongea. Nakupa 5 good days. Andasi gani nayo ino MPK? Ongea, nakupa 5 good days. Ni viuzeje mpenzi? Si viuzi. Nachukua napeana. Nyinyi wajua nyinyi mmenizuia mimi kwa ubaya. Mmenizuia mimi kwa ubaya. That's why hata mkija kwamba kitu muamini. Huyo Crown. Sasa hebu fikiria huo wema wangu nilomfanya na Crown na haya madera yake. Uhai wa babake ama madera? Gani ninafanya kitu cha maana? Ha? Jana ameona kama kwa nitafaidi sana. Angola kukusanya watu wengine huko. Hayafika hata madera yenyewe alinunuliwa na wanaume pa TikTok. Alinunuliwa na wanaume pa TikTok. Ha? Semeni nyinyi madera ama uhai wa babake? Gani? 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 Gani muhimu? Madera ama uhai wa babake? Crown usinipime bangi mtu wangu. Crown usinipime bangi wewe na hiyo timu yako, mimi usinipime bangi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mimi sasa nataka mkusanyane hivi. Wewe ukiwa ongea mimi nashukisha bomu moja tu alafu nashuka. Tena wanielewa? Moja nashuka. Nakushukishia moja nashuka. Yaani wewe nakupatia muda uongee 3 hours. Mimi sasa hizi na end live. Sasa hizi nakupatia ruhusa. Nakupa ruhusa sasa hizi ukafungue live zako uongee. Na ukienda kuniongelelea live sasa hizi natoa na yaja kuweka utumbo wa baba yako hapa. Ukiwa mfanya operation hiki mbaya mbaya, nachoka kuharibiwa jina. Nakwambia ukienda kuniwekea sijui live ya kishoga, naja kuweka utumbo wa baba yako hapa. Naja kuweka utumbo wa baba yako. Hiki niko tayari naonekane mbaya. Naja niweke utumbo wa babako alipopasuliwa kutoka hapa mpaka hapa. Naja nionyeshe kila kitu. Wewe unaona mimi chizi wewe. Unaona kilangu mimi mzima. Endelea kunitafuta. Mimi sasa hizi natafuta pale pale ambako wafinywa. Alafu sita nikwambie kitu. Unajua mimi naweza fanya bullshit. Wewe huwezi nipeleka penye unavyotaka Crown. Mimi naweza kukwambia madera naweza yavaa nikafanya nao content na jua likaenda huko na likarudi huko, maana ushaniharibia jina. Naweza yavaa nikafanya nao content na kuna mahali utanipeleka Crown. Upo. Naweza yavaa haya na nikafanya nao content. Najua likaenda huko na likarudi huko na hakuna mahali utanipeleka. Tena nikwambie tu ule ukweli. Na kama uamini, hey, endelea kunipima ushuzi tu. Mimi nataka nimeshazoea kusema vibaya. Nishazoea kusema ubaya. Naweza vaa haya. Na ngama guys, mkiniona na ile dera jueni la Crown. Mkiniona naona mtandio jueni wa Crown. Yaani naonyesha kabisa mkiniona na hivi vitu jueni vya Crown. Hivi vitu vyote hivi mkiviona jueni vya Crown hivi. Yeah. Babako mimi naenda paka kwa Senator Miraji mimi. Simu yangu iko 9% bullshit. Nishaongea ishanitoka. Eti bado waongea uongo. Naongea uongo gani babako huyu hapa alipokuwa nimeenda kumchangishia paka Senator Miraji. Senator Miraji hakuwepo. Hizi message za nani hizi? Hizi seneta za nani hizi? Wewe. Hizi message za nani hizi? Si babako huyu, si babako huyu. Si babako huyu. Alafu waje tu ananiambia eti Sweet Mo sijui eti shilingi nini, wewe nikome. Kukunyamazia sio kama eti mimi ninashindwa kukujibu Crown, sijashindwa kukujibu hata siku moja. Hata kuna sha ushalipa. Nilikuwa napaka message ya M-Pesa kwa Senator Miraji. We usinipime bangi. Kama mwanamume wako ya kuongelea kutifua tifua ile uje mambo yangu ya undani nikome. Tena unikome sana Crown, mbwa mmoja wewe. Nakuvumilia sana sana sana. Alafu bado moderator, bado moderator, simtoe moderator. Namwacha moderator. Siwezi mtoa moderator. Yaani namwacha pale pale moderator. Yaani nataka yani atajitoa mwenyewe moderator, yaani namwacha pale pale moderator. Alafu ukitaka uje mimi si block. Nikiona tu block watu tu mimi ndo namtoa sasa.
Umezoea kiki, msichana, umezoea kiki. Umeona ninakupuuza basi uanza tantarira. Tantarira. Umeona ninakupuuza msichana, uanza tarabu nyingi. Wewe Crown, kumbuka wema pia. Usikumbuke fadhila zangu mbaya, kumbuka wema wangu Crown. Ukumbuke wema wangu Crown, wacha ujinga wewe. Wacha ujinga wao wasichana ambao walikuwa wakikunina mpaka ukaja ukatukana na jike la simba hapa, sijui kwa wadhalilishwa. Mimi nikaja kukwambia futa namba yako ya simu, wewe watu waende kwa baba yako, sijui watu waende kwa Senator Miraji, mpaka nikaenda kwa Senator Miraji nikaomba msaada. Kumbuka wema Crown, wacha ujinga. Wacha ujinga Crown, mpaka ifanye naongea na capital letters. Wacha upumbavu, wacha umang'aa wa akili. Umeona? Wacha umang'aa wa pili. Moderator, ngoja kwanza nimtoe. Venye somo yangu asema nikutoe moderator, wacha nikutoe moderator. Alisimama Senator Miraji. Senator Miraji alisimama mpaka nipe mpaka naongea na Kiswahili cha capital letters. Hebu niacha. Na mtu wa vipi huyu moderator naye huyo? Acheni kunipigia simu, sishiki simu yoyote. Mwanifanyisha mwanipigia simu pale nilipokuwa nasema vibaya, mbona alikuwa muendi kusema, amuendi ku comment huko? Mbona alikuwa mumpigii Crown? Ah, huyu hata simtoi, nitamtoa baadaye. Nitamtoa after. Eti mjinga huyu demu, acha twende nalo. Twende nalo nini? Twende nalo nini? Twende nalo nini? Wewe, Crown. Babako anamstiri. Wacheni nishuke, Senator Miraji ani text ananiambia nishuke. Wema usemwi. Kwa heshima Senator Miraji, acha mimi wacha sasa hizi hata nikupatie at least saa hizi nakujibu. Nimeongea imenitoka. Umeona? Ni kiki gani? Mimi sina kiki. Siku hizi mimi sipendi kupiga kiki. Nyinyi wenyewe, mimi mwenyewe, mimi alhamdulillah nilijulikana toka kitambo. Mupo. Kupumzika mbinguni. Eti ngoja show. Sasa hata ngombe na hiyo show mimi kwangu nitaiona kwa view sasa. Hata ngombe tu hapa live Crown, mimi nakublock kila mahali. Upo. Hata ukienda kuniongelea kitu chochote kwanza hata mimi wewe. Hichi kichwa kiona kizima. Madam Strong mimi simuogopi. Nikienda kaangalieni kwenye akaunti ya Senator Miraji. Hata Senator Miraji mwenyewe mimi naweza nikaenda mpaka nikamwambia Senator Miraji anirushie kila kitu. Naweza enda hata kwa Senator Miraji anike kila kitu mpaka yule Muhindi. Mpaka yule Muhindi. Eti issue ya babangu utapenda. Wewe ulipokuwa unaongelea ujinga wewe ulikuwa unaona mimi sina moyo. Kumbe wajua eh? Wewe ulipokuwa unaongelea ujinga. Wewe ulipokuwa unaongelea kwenye live ujinga huko unipandishia tu 600. Ilikuwa unaona mimi sina moyo, ulikuwa unaona mimi nina jeneza. Wewe. Pale ulipokuwa niongelelea mimi huko nafanya kupigiwa simu huko na namba za direct na nyinyi watu wa kunipigia direct nyinyi wenye mko majuu wenye mnaopenda umbea tafadhali mimi mkiniona siko online jueni siko online. Sitaki. Mwenyewe niko mahali ninaketi ninatulia na mwanangu naona visimu tu. Mpaka nasema hebu acha niende. Na wewe? Crown, usimesi na mimi. Wala simbloki. Muulizeni. Watu mshaona, yani watu wote, yani wale wote sikubloki. Wale watu wote, yani adui yao ni mimi. Jeshi la mtu tatu siko solo. Jamani. Sasa mimi nakupatia ruhusa Crown. Mimi nataka nikupatie hivi, hata sitaki yani mwe mko ngapi? Mko 10. Nataka ukatafutie 10 wengine, 10 wengine, 10 wengine. Nataka muwe kama 50.
Alafu sasa mimi kutaka ujue kama siku hizi nina akili yangu inkuwa sikujibu mtwe wala sikio. Yaani hata ili sikio langu. Hata ili sikio. Walio na ili sikio. Hata ili sikio kukupa Crown. Utaniita mjinga.
We komo yote wewe mbea. Mi nitakulaumu wewe.
Ah, mimi sitaki kulaumiwa. Ah. Naona sasa mzidi kunilaumu kila mnaikuja hapa mnanilaumu. Kwani mimi ndo mwenye kuuza madera?
Mi by the way Sweet Moyo hanijibu message zangu, ile ukweli. Hadi nikaamua kumfuata rafiki yake Hilwa. Nikamweleza Hilwa, akaniambia kuwa atafikisha ujumbe. Alipoulizwa na Hilwa akasema kuwa tumeelewana. Sasa nikamuuliza Hilwa tumeelewana nini wakati ameniambia nisubiri? Kumbe huo wakati mimi nikimtafuta alikuwa anaongea na Crown. Ndio akaniambia nisubiri. Hilwa akaniambia basi sawa, mimi nishafikisha ujumbe na akaniambia hivyo. Mimi ikabidi nimtext nimwambie Sweet Moyo, mbona nimeambiwa na Hilwa kuwa tumeelewana? Kwani tumeongea vipi na umeniambia nisubiri? Oh, mimi niko na stress. Hata hizo chat nilimtumanishia Trina. Hizo chat nilimfuadia Trina zote jana. Akasema kuwa yuko na stress. Mimi nikamuuliza stress hizo na mtandio wangu wahusikana vipi?
Thank you, Amina. Endelea, endelea.
Nikamwambia basi nionyeshe huo mtandio niuone. Akaniambia mimi niko mbali na duka, akanitumanishia picha ya view once. Yuko mahali yani kuna giza na kuna nyasi. Nikamwambia
Nyasi si nyasi.
hivyo unavyofanya sio vizuri.
Endelea.
Mimi nataka mtandio wangu, basi nipigie picha kama upo unavyosema, na kama hakuna basi nitumie pesa yangu, kama nijibu tu haramu. Na simu pia ashiki.
Na kufikia leo siku ngapi kutoka anze kumtafuta na live iwaingia?
Ah, kitambo.
Mshaona jamani. Sasa Sweet Moyo yeye akija kwenye live yake mimi huwa siingii kwa sababu najua nikiingia mimi pale tutaanza kuongea na kuongeleshana vibaya.
Na mimi sasa sina muda, mimi muda wangu wenyewe ni mchache. Mi muda wangu ni mchache kwa sababu nipo busy mwenzenu. Na hata huo mtandio angenijibu ilikuwa kwa aufikishe mahali hapo hapo Tiwi, ilikuwa ufikishe Tiwi, mimi ilikuwa utanifikia kiurahisi tu, lakini sasa ndio hivyo anijibu.
Mashahidi hawataki kuja, wako busy, wako busy. Ule msichana jana alikuwa kwanza, kuna mwingine wako busy nadhani. Lakini sasa hawezi kuja, maanake wenyewe wanasema Sweet Moyo aregeshe pesa ama apatiane vitu vya watu. Kwa nini apokee pesa kama si mwaminifu? Lakini jamani, ha? Biashara bado mbichi. Maanake sasa mfano hata tusingeleta huku. Huyu tu mwambia wanga, afikiri wangeenda kanunua. Kuna huyu Hadija, afikiri ameambia watu wanga, afikiri wangeenda kanunua. Kuna huyu Amina ameambia wanga, afikiri wangeenda kanunua. Kuna MS, afikiri ameambia watu wanga. Biashara, watu mkifanya biashara muwe na uaminifu. Biashara ikae hivi, kama hamuwezi afadhali mkae muuze maharage, ikishindikana mwatafuna wenyewe. Kila nikitaka kuna nini nasema jamani tuma, jamani tusimfungulie live, tumsubirie, tumpeni moyo kwanza, atapata, ataenda town atanunua vitu. Jana nzima mimi nitakwenda nikamstopisha huyu mwingine nani kazi zake, usiende kazini. Ano, usiende kazini. Namtuma huyu Sweet Moyo, nipe namba, nikampa mpaka namba karibu mara mbili mbili, pia wapi
Ngoja niwaambie, katika hii dunia na mtu yoyote mwenye biashara hakosi kudaiwa, lakini respond. Sasa yeye harespond kitu chochote.
hajibu message. Kuna wengine sijui nao wanalala ama wankwenda wapi hawa. Hizo voice ndo muhimu kabisa. Tuma una simu gani?
Na simu moja.
Ingekuwa kuna mtu ana simu mbili nikamtumia hizo voice akaika hapa, mkajua mimi naenda mambo na ushahidi kabisa. Mkasio mimi eti natafuta kazi ya watu niiharibu. Ingekuwa nataka kumharibia Sweet Moyo kazi. Kabla sijatafutwa na wale wengine, mimi ningeingia live kwanza kaongea kuhusu mimi mwenyewe. Lakini kuangalia tuko wengi. Alafu mtu yuwafuata anasema mimi nina stress. Sasa stress na biashara wapi kwa wapi? Wewe wewe, hebu panda tuweke hizo voice hapa. Sitatize na wewe, kumbe uko hapa mimi naongea peke yangu. Akija huku yuwasa kusema Crown ni mnafiki.
Mi hata
Haya wengine wasemeje?
Yaani yeye haja yake mimi aniharibie tu ili jina, mimi nenekene mbaya, nyinyi mumuoneeni mzuri sana. Nikamwambia nenda ukasafishe jina langu, sawa, mimi nitakwenda kukusafishia. Alipokuja live akaanza kuongea mimi namkataza sijui nampigia video call, watu mkaanza kusema mimi ni mambo na lesbian. Mwakumbuka? Ujue nilimfuata akaniambia a wanaelewa vibaya sijui nini. Yani si kama ilikuwa unashindwa kumfungulia live kama vile, lakini kama bado pia na ile imani, huyu ana watoto, mwanamke mwenzangu. Ha? Acha basi nipandishe Mariam, wewe nata kupanda. Wadai. Nataka tu ambao wanadai zoo. Nyinyi mkaanza kusema lesbian sijui nini. Nilimfuata nikamwambia mimi sishindi kukufungulia, lakini nisafishe jina langu. Mambo gani? Mimi nilikupigia video call lini wewe? Lini nilikwambia mimi usiongee na wanaume ama usidate lini? Nilikwambia tu tafuta mume wa maana saa hizi, ukipata mume wa maana utakaa utulie. Hivyo ndo nilimwambia tena kwenye live yake. Alipokuja huko yambia vitu vingine ambao ni mamu naye. Oh, Mariam. Badilisha jina. Matufe. Haya, mwingine sijui ndio huyo, hebu panda kwa. Moderator mpandishe Mariam.
Naomba ufocus na shingo, focus na shingo, focus na shingo, focus na shingo dada, chezea shingo tu, bado kidogo tu.
Ni muongo, sijamwambia mtu asideti mimi. Haya, Zutu eke Mariam.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Haya, mwingine huyu acha ajieleze.
Nyinyi msinivuruge, kuna nini? Nani huyo huyo Sweet Moyo? Kwanza amenitext leo, nasikia hasira mwisho kufa.
Ehe, tupe.
Ananiambia, wajua jana after nimemtumia ile message hakunijibu wala hakunitumia voice. Leo yani text eti ukiamka please tafadhali nipigie.
Same me.
Nitampigia mara ngapi? Nuru toke ameni block.
Amekublock.
Ameni block, simu yangu haiendi kwake.
Mwaona? Mtasema Crown ni mbaya. Mimi nilikuwa namwangalia anavyonichafulia jina. Nilisema siku yake mimi nikifungulia live atapenda. Huyo Sweet Moyo anatulipia vitu vyetu kama hii TikTok mtaendelea nayo. Si tabia nzuri.
Yuko wapi kwanza? Kama kuna mtu mwenye weza muita mwite hapa.
Ah, hiyo yuko mahali watusikia. Si kama kushewa ashatumua share. Yuko hapa hapa. Sweet Moyo tupatie wenyewe vitu vyetu, pesa toka mbali.
Mimi hata ni pesa ama mada. Kwanza hata Madera siyataki tena, nataka tu pesa zangu. Pesa zangu peke yake ndo nazozitaka. Maanake Madera nambembeleza nambembeleza Sweet Moyo, nampatia heshima wale toka tarehe 1 mpaka leo tarehe 21. Ni heshima gani waitaka tena?
Baada ya mimi kukwambia tumtulizie, si ndio Mariam? Ulipokuja si nilikwambia tumpe time
Ukanambia tumpatie time tumwangalie heshima yake.
kabisa.
Ami bwana nachoka eh. Hebu mwiteni hapa aje alipe pesa za watu. Ukiwa wewe shahidi wangu wa kwanza, sina kutumia screenshot za Sweet Moyo.
Eh, si ninaeka hapa.
Basi mimi ushahidi ninao tena wa kuanzia A to Z, asinirehere vilalu vya kwakwe, mimi pia na vilalu vya kwangu.
Vilalu.
Ah we. Nikikasirika hicho Kiswahili sikijui tena ndipo.
Na alipe, tabia mbaya. Tabia mbaya.
Basi rafiki yangu mwingine huyu mfanyikazi mwenzangu
At least sasa hivi ingekuja mimi peke yangu ndo nadai ningeanza kusema Crown ni mnafiki, Crown ni mbaya. Ndo raha yake. Huwa raha yake sana.
akanambia wewe huyo tu, wewe huyo unayemtumia pesa wamwamini, wamjua, nawambia huyu ni kadama mwenzetu, acha tumsapoti. Akanambia usimtumie kakako pale uchukuliwe madera mara moja.
Tena
Basi nikaonywa shoga yangu eh, kwani nilisikia.
mpandishe Isa nadai changu. Ah, mimi anilipe, uongo mbaya, na nilipe vitu vangu Sweet Moyo. Kama wanisikia, nilipe vitu vangu kabla sijaanza kumwaga mengine yasiyomo tafadhali. Nilipe vitu vangu.
Hebu subiri Crown, hebu subiri kidogo.
Nilipe vitu vangu kabla sijaanza kuweka chats nyingine ambazo hazieleweki hapa. Maana sasa naona tutafikishana mbali. Kama kunipeleka mimi mbali, ukinipeleka nina ushahidi wote. Yaani itakuwa ninasema kitu na ushahidi wake mkononi.
Lakini Crown subiri, si dadake alisema vitu viko.
Sikiliza, mimi vitu alinionyesha nusu. Akanambia vingine akaenda kununua jana hiyo, nikamwambia basi anu ameacha kazi zake, utaenda? Eh, mimi nitakwenda. Akamwambia kama utakwenda hakuna shida. Akawa kimya msichana yule, live wamuona. Sasa wamuelewa vipi? Shaini anijui Sweet Moyo, lakini Sweet Moyo ashawahi kunitapeli nyuma. Mwanisikia? Huyu Sweet Moyo mimi ashawahi kunitapeli nyuma, lakini nilipomuona na hizi shida zilizotokea mitandaoni, mimi kama mwanamke na nina hisia zake na kama mwanamke nikaona na watoto, nikasema acha niachane na zile stori za nyuma za mambo na mabuibui.
Niangalie haya mbele, mimi ni msapoti, kumbe atakuja kunitenda tena. Nikamwambia ndio yaone ndugu yangu, kama ushatendwa sasa hapa nkudai, hakuna lingine. Huyo Bibi Amina sijui naye alala. Sasa kumbe huyu tena mtu ushai kumtapeli, lakini akaika ile utapeli kando, akasema cha kusapoti pia unkwenda kumdhulumu mara.
Kidogo niko busy. Tuma mama, tuma, nataka kulala, tuma mtoto anisumbue.
Eka hizo screenshots vitu vieke weke hapa bana, mambo na ushahidi.
Tuma
Alikuwa nataka tu haya nataka
Mimi nina ushahidi, mimi nina ushahidi. Ukiwa wewe shahidi wangu wa kwanza, sina kutumia screenshot za Sweet Moyo.
Sinaeka hapa.
Basi mimi ushahidi ninao tena wa kuanzia A to Z, asinirehere vilalu vya kwakwe, mimi pia na vilalu vya kwangu.
Vilalu.
Ah we, nikikasirika hicho Kiswahili sikijui tena. Ndipo.
Na alipe tabia.
Ongea, nakupa 5 good days. Andasi gani nayo ino ni PK? Ongea, nakupa 5 good days. Ni viuzeje mpenzi? Si viuzi. Nachukua napeana. Nyinyi wajua nyinyi mmenizoea mimi kwa ubaya. Mmenizoea mimi kwa ubaya, that why hata mkija kuambiwa kitu muamini. Huyo Crown, sasa hebu fikiria huo wema wangu nilofanya na Crown na haya madera yake. Uhai wa babake ama madera? Gani ninafanya kitu cha maana? Ha? Jana ameona kama kwa nitafaidi sana. Angola kukusanya watu wengine huko. Hayafika hata madera yenyewe alinunuliwa na wanaume pa TikTok. Alinunuliwa na wanaume pa TikTok. Ha? Semeni nyinyi, madera ama uhai wa babake? Gani? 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 Gani muhimu? Madera ama uhai wa babake? Crown usinipime bangi mtu wangu. Crown usinipime bangi wewe na hiyo timu yako, mimi usinipime bangi. Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mimi tena nataka mkusanyane hivi. Wewe ukiwa ongea mimi nashukisha bomu moja tu alafu nashuka. Tena wanielewa? Moja nashuka.
Mwazisoma? Alitaki. Hebu asomee maana
Wewe halo, wewe Bitumi unasema mimi kama ni mlipaji ningelipa. Sasa mimi nitalipa vipi wakati mtu mwenyewe hataki kusaidika? Hmm? Kumaanisha yeye mwenyewe anataka hizo aibu.
Amesema nimezidi, nimezidi nini hapa? Mbona naona kama ameandika nimezidi. Hebu elezea maana hata sioni. Anasemaje? Naona mambo ya kuzidi.
Nasemaje?
Queen. Nasema hapa alikuwa huyo anasema nimezidi, nimezidi. Naam.
Nasema hivi. Halo.
Naam.
Mimi mwenzenu drama za TikTok huwa sizipendi na ndio maana hata sina account TikTok. Mimi nilikuwa nimejitolea aje hapa tumalize haya maneno, lakini yeye mwenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo mimi naomba nishuke, kwa yeye mwenyewe naona hataki kusaidika.
Sasa ngoja mimi nikwambie kabla ushuke Queen. Sweet Moyo mwambie.
Sawa.
Yes, yeye ni kama hataki, yeye ni kama hataki kulipa, si ni hivyo? Kwa hiyo mwambie mimi nikianza kufunguka na mengine kama mpolisi anipeleke na mimi nitafika na ushahidi. Yaani nasema na niko live na sisemi ni sifa. Sweet Moyo either anilipe ama nimwage ya kumwaga. Iwe ni mbaya mbaya. Kwa sababu naona upole sasa hautaki, ninazidi ninafanya nini kudai changu ndo ninazidi. Yaani mimi nadai kitu changu ananiambia mimi ninazidi, yeye ana wazimu. Akafikiria nipe pesa zangu 4,400 anipatie mwenyewe, ama nimwage ya kumwaga sasa ndo niharibu hewa sasa, alafu ndo sasa ndo atajua kama Crown ni nani. Naona hajanijua vizuri, maana nitakapomharibia hata amini. Yesu yeye kuongea uongo TikTok, sasa ndo nitamfanyia sasa ndo ule uongo wake ujulikane TikTok nzima. Tusionane wabaya. Kama ana akili mbovu mimi pia nina akili mbovu kumshinda kumanyoko. Eti nazidishwa na nini? Kuna kitu gani kudai changu anambia mimi nazidi wewe fala nini wewe?
Sikiza, sikiza Crown nikwambie.
Hayo mengine hata usiongee
Tusipandishane pressure. Unakuja live yasema mimi ninazidi. Bado si Sweet Moyo, najua wanisikia, mimi sijazidi. Sasa ngoja nikuonyeshe nitakavyozidi. Utaamini wewe. Utajuta kukutana na mimi. So sema mimi ni mnafiki. Sasa ngoja kutende unafiki kumanyoko, wewe utaamini. Ona hiyo pesa kama hutaki kulipa wewe usilipe, lakini na wewe hutaamini. Nakwambia hiyo pesa kumzuri sijaitoa mfukoni mwangu, ulifanya kununuliwa na watu kwa live yako, lakini ni pesa yangu. Ukisema nitumie kwa pesa ingetumiwa, lakini hiyo pesa niuilipe ama sasa kumwagie.
Hivi. Hata kama una lakini ukiongea vizuri wenzako pia wawatia imani.
Ona mimi msichana mimi wajua mwenyewe nilivyomchukulia, lakini naona sasa yanifanya mimi mfala. Ama hata sasa nikuonyeshe mfano Sweet Moyo kama mimi naweza. Wataka nikuonyeshe mfano? Unajua mimi akili zangu nazijua mwenyewe, mimi nikirepuka narepukwa.
Lakini yeye kauli zake mbaya, ndo maana yuwapush wenzake waje wamwongee vibaya.
Usiniletee usenge hapa. Unajua pesa yatoka wapi? Kwa hiyo kumaanisha ile juzi hiyo jana sijui kunipigia ilikuwa kwa nichuni mimi nikwambie ukweli ili ndo usinilipe vizuri.
Nyumbani jamani, ngoja natoka mimi jamani.
Waja kuniuliza mimi picha za Roy nazitoa wapi? Ilikuwa kwa atakaje? Ndio ulikuwa kuja kunichuni yani ndio ili usinilipe. Wewe mshenzi kumbe wewe. Na si hayo, si hata hayo basi ndo nasema nitamwaga nitamwaibisha. Mimi na niletee vitu vyangu, Sweet Moyo, nipatie pesa zangu ama vitu vangu. Nipatie na kupatia masaa 24. Chanifuata, oh, hizi pesa za Roy ulizitoa wapi? Lakini usinipeleke mtandaoni. Sasa ndo ulisema mimi ni mnafiki. Acha nikuonyeshe sasa ule unafiki wangu really ambao sasa ndio niko nao. Wewe unataka sasa mimi nionekane ni mnafiki. Ndio nakuonyesha unafiki sasa. Kama utanipenda nipende, utanichukia madafaka nenda. Uzuri unaongezei.
Ndio, ndio,
Ukitoka hapo ukwenda kumwona mtu yuatukana kwenye live, unkwenda paraga unkaa unstunya pale. Lakini upande wa pili hujaniuliza mimi picha ninazitoa wapi? Ninazitoa kwenye matako yako. Liachane nani hapa? Hakuna cha urafiki. Sweet Moyo hakai na rafiki, hiyo kitu ninaiona. Mwasikia? Kwanza ngojeni kuanzia ishu mbali. Mwakumbuka ishu ya nani? Ishu ya pili. Hii ishu ya pili aliyoileta ni Sweet Moyo akiwa Trina shahidi. Sweet Moyo ndo aliponiona mimi niko na Pili. Sasa ndo nafunguka. Unajua mimi nilikubania kwa sababu ulikuwa usitaki mimi uende. Nini niko radhi mimi nionekane mbaya kwa sababu ni rafiki yako. Ah, sasa leo naanza nao ya Pili, alafu sasa ndo next time usiponipa sasa ndo naja na yale makubwa ambayo sasa ndo atakura, yani TikTok nitaihama. Usipoihama sijui. Sijui.
ndio. Funguka client.
Nafunguka, mimi sitaki usenge. Mimi mtu kama nakuchukulia vizuri tuendelee vizuri bana. Mtu akae naye vizuri. Eh? Eti nazidi nini? Kuna kitu kibaya ambacho nimesema kuhusu ama kude kitu changu.
Dede. Ten, ten, ten.
Hebu endelea ya pili bwana.
Siku ya pili, sikilizeni ilivyokuwa. Siku ya pili kabla mambo na voice, huyu Sweet Mo aliniambia mimi simpendi Pili.
Ehe,
Mimi simpendi nani? Simpendi Pili, huyu Pili si mzuri. Mimi nikamwambia, mimi Pili hajawahi nikosea, na sijawahi kumuona ubaya wake. Mwanisikia? Akaniambia, oh, basi mimi sipendi uwe na rafiki mwingine.
Kia
Sipendi uwe na rafiki mwingine zaidi. Nikamwambia, a, mimi Pili hajawahi nikosea. Tukaachia hapo. Tukakaa kukakaa, mwisho wa siku sasa ndo nikapata zile voice, na mimi kabla nimtumie nikamwambia, ah, napata voice hapo, ndo ujinga niliofanya, ndo maana muona mimi nikaomba msamaha. Nikamwambia mimi ninapata voice za Pili yualia, lakini kila mwanamke dunia yualia, hata mimi mwenyewe Crown nishalia sana kuhusu mapenzi, nishalia sana. Kwa hiyo mimi nasikia yeye nitakutumia viwanzi tu usikilize, lakini hata usiseme mahali, usimpeleke mtandaoni, si vizuri.
kabisa.
Tusimpeleke Pili mtandaoni, itakuwa vibaya. Msichana yule akanambia usimtumie viwanzi, mtumie tu, mimi sitapeleka, sitapeleka, sitapeleka. Mimi mkundu nikamwamini, nikampatia zile voice. Kumpatia zile voice, kila nikiingia live waje wasema, wakumbuka kama nilitumia voice, wakumbuka. Sasa alichukulia ile advantage ya kuharibu mimi urafiki wangu na Pili kutumia voice. Kutumia nini? Kutumia zile voice ndo akanichukulia advantage hapo, kwa sababu hakutaka mimi na Pili kutoka nyuma. Kila nikiingia na zile voice, zile voice mvipi, zile voice sijui nini.
Ndio.
Mpaka mwisho mimi ndo nikasema haya basi ekeni.
Maanake naona sasa inapokwenda naona zidisha sasa mambo ya nini, mambo ya ubaya. Ndo pale akaika zile voice zikaja zikaekwa. Lakini yeye alimchukia Pili kutoka nyuma, kabla ya voice alisema hampendi Pili. Ndio maana mimi nilipoomba msamaha ile siku, Sweet Mo alitamka nini? Crown pole, mimi ni rafiki yako, lakini Pili nakwambia hivi, huyu Crown anakuja kukuomba msamaha, lakini usimregeshe kama rafiki. Alikuwa na maana yake kwa sababu hakutaka mimi niwe na Pili. Lakini hiyo siku mimi nilifanya nini? Nilibaki kwenye mute nikanyamaza. Kwa sababu pia nilikuwa bado nasema acha mimi nionekane mbaya, acha mbebe ubaya. Mwakumbuka akisema kuwa yeye huyu Crown usimregeshe kama rafiki, ni maana yake atakuja sijui kukufanyia nini. Sasa yeye kuku yajisafisha yeye, ati yasema alivyo ugomvi wangu ni uongo, hajavaa ugomvi wangu. Mimi ndo naweza sema labda nilivyo ugomvi wake kwa yule msichana katita naye sijui aitwa Zushi. Huyo mimi ndo nitasema labda mimi nilivyo ugomvi, lakini yeye alimchukia Pili kutoka nyuma. Alisema mimi namchukia yule Pili na zile tata zake za kiduruma. Hivyo ndo alivyosema. Allah shahidi, mimi sasa ndo naongea ule ukweli. Yeye kila yani nataka mimi nionekane tu mbaya. Yaani yeye kila anapokwenda nataka mimi nionekane mbaya. Basi sawa, nakubali huo ubaya. Bado aendeleza kunifanya mimi nionekane mbaya TikTok. Oh, ni mnafiki. Mnafiki wewe mwenye kumchukia mwenzako bila sababu. Alafu sasa ngoja sasa, kuna shengesha la Zuu ulivyomsema, niseme nisiseme? Tusipeleke tena na jana moja baada ya
Ah, sema dada. Ah, sema.
Funguka
moja.
Eh, sema we.
client, funguka client, funguka.
Hebu sema. Sema, sema, sema. Ngoja nikakojoe, ngoja kidogo.
Yaani mjasema mimi sina unafiki, mimi nikikaa na rafiki na kana rafiki roho moja.
Ndiyo,
Lakini mimi sipendi rafiki aanze kunifanya mimi nionekane mbaya, yeye ajisafisha we mzuri, sipendi.
nachoka mimi.
Wallahi Sweet Moyo, mimi naweza kuja
Naomba useme.
Wakusnichi, wakusnichi huyo, funguka,
mimi mama Fatma, mimi ni hivi na hivi. Just imagine naacha mambo yangu na msupport yeye, mwisho siku aje kumtangaza mimi ni mnafiki.
Ah, we Crown sema ya Zuu.
funguka, funguka, huyo wakusnichi, funguka,
Sema ya Zuu Crown. Funguka mama, funguka.
funguka client.
Funguka.
Ya uchungu.
Takukodishia bodyguard, funguka.
Focus na shingo msichana, she's still breathing.
Eh,
Sweet Moyo, jilete dadako alipe pesa zangu sasa hivi. Jilete dadako anipatie pesa zangu. Wewe kama upendi mambo ya mtandao, hata ya Zuu ambayo utasema mimi naona kidogo, hata ya huyo sijui ndo mke wa nani kiasema naona pia kidogo.
Ah, ah, ah.
Yaani hao mengine ndo mazito haswa.
hayo ya Zuu eh.
Hayo yako madogo, hayo yako nikikwambia madogo. Kuna huyu mke wa nani? Huyu Riyama aliolewa na nani?
Achana na watu ambao hawako Crown, naomba ufunguke ya Zuu.
Mimi ndo nafunguka kila kitu.
Ufunguke ya Zuu.
Anakuja hapa yupanda kwenye live yuamwambia sijui yuamwambia yule anaitwa nani yule Amina ama ni nani, wakati tuone. Huyo mke wa pili wasema Amina peke yake ndo rafiki yangu, hao wengine wote wanafiki. Amina njoo nikwambie sasa, leo nimtumania picha ya mtoto wako nani? Maanake alipiga video call, alafu hapo hapo akanitext WhatsApp akaniambia kuwa niitike kila kitu ambacho atasema yeye. Just imagine na sacrifice roho yangu na kufanya wewe uonekane mwema. Nasema yeye kweli ni hivyo, ni hivyo, tuko kwenye video call, mimi nakubali. Na ukiangalia ni wewe ndo ambaye ulinitumanishia picha.
Mambo mazito.
We Crown, achana na Amina, Amina yake alishaisha na kata tuone, achana na Amina, kataa sasa yuko na Riyama.
Hakuna cha kuisha, ndo naanza kufunguka.
Naomba useme ya Zuu, naomba useme ya Zuu. Zuu yuko hapa juu, naomba useme ya Zuu. Maneno eh. Ehe.
Akanambia huyo mumewe yuko nje na yuko na mwanamke mwingine.
Si mume, si mume, sema babe. Tujueni tofauti.
Huyo Salo yeye usitatizo atakaombea ama
Daddy,
Ehe.
huyo jaji wako.
daddy.
Akanambia yuko tu yuko nje na yuko na mwanamke mwingine ambao wamerent wanaishi pamoja.
Ehe.
Wewe venye uko na akaunti ya Salo, wewe na kujiposti, wala Salo hana haja na wewe.
Ehe.
Ni hivyo. Nini wataka niendelee msiku
Ah! Alo, na yeye angechukua angepatiwa na Aroi na yeye akaunti akaanza kujiposti. Mbona ajiposti? Kuna nini? Yuaishi na mwanamke mwingine wapi? Yeye na focus na ushenzi wake.
huko aliko, kwani yuko wapi? Si yuko nje, mimi najuaje?
Utajiri. Hapo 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 hapo, mwambieni namkaribisha kwenye kikao changu rasmi. Mimi siongezi, mimi sitatoa na mdomo kama hivyo wewe Crown, naja na evidence. Karibuni, mimi siongei lolote kwa sasa hii.
Angalia, Soso na kuinulia mikono, nitaviingililia hivi vita.
Kwenye mbingu na ardhi nitakuwa hapo katikati.
Tulia.
Sio hivyo Darafa, mwambie Sweet Moyo atulie.
Sweet Moyo, hivi vita mimi nishaviingililia, na kama mume mimi nitampigia simu asubuhi, maana nadhani sasa alala na nitaongea naye hivyo alivyofanya
Sasa mwampigie
Sasa jua
sijapenda mimi
nini kwani
mwenyewe na
Achukue zile chat,
ndio.
hivi
huyo mume.
sababu gani zile chat mimi niliongea na
eka haziwachoshi?
Mwanamume unakuwaje mbea?
Jamal, niliongea na Sharifu Aroi.
Mambo yenu ya siri kwa nini wachukua wayasambaza nje?
Mbona Sharifu yeye akatae mtoto, mimi ninakubali nalea mtoto wangu mwenyewe.
Ah, shida Darafa, shida Sweet Moyo ni kama Sweet Moyo ni kama alikuwa akiongea maneno na huyo rafiki yake, maneno yakamfikia mume maybe.
Mbona you expose vitu? Yani yule ni kama kitu. Ah, hebu tulia wewe, na hebu tulia mama, nikushukishe hata kama sio moderator.
Hujaelewa we mishimishile, nawe tulia. Wewe waelewa chati zilizopostiwa huko.
Wewe nawe una hasira sasa, watushikishe ili iweje? Hebu tulia tu, atueleze vizuri.
Ona nikwambie kitu, yule mwanamume, unajua yule mwanamume yule Crown yuajiona kambe sijui yuko vipi, lakini yule mwanamume ndio yamtia matatani Crown. Mimi kesho naweza fanya akili mbaya nikaenda na Crown kwa kina Crown na ubii. Unajua mimi sitaki ujinga wa Crown.
Crown yuko wapi? Yuko Kenya, yuko nani?
Unajua sitaki ujinga. Hata kama yuko wapi, mimi nitashtaki watu wa kwao, wapelekee kaeka wale watu wa kwao. Sababu hiyo ni too much. Sababu gani?
Ah,
Sharifu yeye, hizi message mimi nilimtumia Sharifu. Hizi message sio za mtu mwingine, hizi message ni za Sharifu.
kwani uliomba msamaha kweli?
Kitambo hapo nilikuwa nina mimba mami, ilikuwa sina chochote, ilikuwa sina kazi, ilikuwa sina lolote.
Mimi kwani Darafa kuomba msamaha makosa?
Nikawa niko chini na nilikuwa niko na mimba na nikabidi nikubali yote, na nikabidi
Asinauliza, kwani mimi ninasema makosa jamani? Mbona wanionea wewe?
Asikuonee.
nikubali yote. Mbona Sharifu yafanya hivi? Yaani Sharifu unajua ndo kama yataka kunidhalilisha. Akatae mtoto nakubali, na bado yazidi kunidhalilisha. Mbona iko hivyo? Mbona yeye Sharifu asitumie akaunti yake?
Ndo mimi ninasema hivyo hivyo. Yaani kuna wanaume wengine wafanya makosa alafu wao ndo watakaoonekane wazuri.
Mbona asitumie akaunti yake?
Sasa utasikia mwanamume antulia hata hamjibu wala haongei.
Mbona asitumie akaunti yake?
Amfanyi vizuri jamani,
Didi. Ah, jamani.
Yeah. Mbona achukue chati?
amfanyi vizuri wanaume wengine.
Ngoja nikwambie kitu. Mbona achukue chati zangu? Mbona achukue chati zangu ampe Crown aziposti?
Roho enda mbio sasa, umeona
Kwa nini afanye hivyo? Kwa nini afanye hivyo? Mimi ninaamua kutulia.
Hivi sahii hapa
Jamal, Jamal, Jamal usifanye hivyo.
Mimi ninaamua kutulia. Mimi ninaamua kutulia na mtoto wangu.
Jamal usifanye hivyo.
Ninaamua kutulia na mtoto wangu, mwenyewe nafanya mambo yangu.
Jamal usifanye hivyo.
Mbona achukue chatting aposti?
Wewe Sweet Moyo tulia, wewe Jamali utulie, kwa
Jamal, Jamal
Mimi nasikia vibaya
sababu
sikiza.
sana.
nyinyi wazazi bado
Ah, Sweet
Vibaya sana.
mtaendelea.
Moyo nyamaza. Sweet Moyo nyamaza.
Mbona mimi hata si mzazi mwenzangu huyu.
Jamal, Jamal.
Naridhika na kila kitu, lakini mbona achukue chatting za mpatie Crown ya posti?
malaya ndo habari ya mjini.
Mbona
Ah, kuna Jamal, Jamal sikiza. Iza. Mm.
sasa nafanya venye yuwataka? Mimi ninaridhika, fanya venye wataka, fanya venye wataka, basi hivyo tu ndo nitakwambia.
Jamal, Jamal mbona utakuwa hivyo lakini?
Fanya venye wataka.
Ah, swali ni hizi chati zilitokaje huku nje?
Kujaza watu, wacha nilale,
Maana zishapostiwa.
wacha nilale guys, tafadhali.
Halo jamani, kuachwa kwa umma jamani. Ah, mie nachoka. Haya bwana.
Jamal mbona utakuwa hivyo? Shuka ya nani na shuka Sweet Moyo.
Nami nikijaribu
Jamal mbona
Eti
kutulia
utakuwa hivyo lakini?
mtoto ni wa wengine.
huku
Halo, kwani DNA ishafanywa?
sawa, kwani mimi nakwambia mtoto wako, mimi nakwambia mtoto wako Jamal, sijakwambia kama mtoto wako. Soso, mi sitaki kujaza inzi, tuweza badilisha. Mbona uchukue zile chat umpatie Crown aziposti? Kwa nini?
Jamal mbona utakuwa hivyo? Jamal utafaidika na nini?
Mbona uchukue hizi chat umpatie Crown aziposti ili iweje?
Jamal utafaidika na nini?
Yaani haitoshi vitu ambavyo mwavifanya vitoshi.
Jamal, Jamal utafaidika na nini? Na wewe huyo Crown mwenyewe wamdanganya Jamal. Hapana Jamal, siwezi tulia, si vizuri. Jamal, si tuliongea. Jamal sawa.
Mwache malaya, sawa, mwache.
Tena muliongea mambo mengi sana mpaka ukasema kuna video za Sweet Moyo sijui kwenye simu ya Jamali sijui kuna nini.
Jamal, sawa, Angalia, angalia Jamal, ngoja nikwambie kitu. Jamal hajakuchafulia jina.
Ngoja nikwambie kitu. Tulia, mimi nataka Sharifu, ngoja nataka Sharifu aseme.
Crown ndo alikuwa na nanino. Angalia tuongeza watu tena. Jamal, Crown ndo ameanzisha mambo yote tena, na wewe na Crown mwajua mnachofanya.
Sharifu sema mimi ninakuchafulia jina wapi? Niambie, niambie.
Jamal, Jamal, unavyofanya si vizuri.
Ngoja nikwambie kitu. Hapa kuna Arafa, hapa kuna Jamal, hapa kuna Arafa, kuna Soso.
Moderator mblokie Mumtaz. Mimi kama mtu nakosana naye sitaki pia join live yangu, mimi sitaki mambo zengine.
Nataka uniambie mimi ninakuchafulia jina wapi?
Sawa, video zipo Jamal.
Wallahi pa hebu tena ninakuchafulia jina wapi?
Jamal, twajua na najua, lakini kwa nini Jamal ufanye hivyo? Usiniambie nitulie,
Sambaza basi kama ziko, alafu tujue tutafanyaje si wenyewe.
usiniambie nitulie naye. Najua uwe na makosa, una ajui kunyamaza.
Wewe Sweet Moyo waogopa kusambazwa eh?
Wewe Atiwi moto na mtu.
Nimtie moto nini we jamani, ufanya makosa bwana, usiambiwe kwa nini. Ulikuwa huongelei kwa vibaya hapa.
Ngoja nikwambie kitu, mimi nataka uniambie, mimi nataka uniambie.
Ameuliza tu kwa nini Jamali atoe chati azisambaze, ndio kitu kilichoongelewa.
Mimi nataka uniambie, mimi nataka ngoja.
Wewe unkuja hapa mwita mwenzako malaya, wamwita msenge, unkuja ukauliza mfanya nini mpaka ukatajwa.
Mimi nataka uniambie ninakukosea wapi? Mimi nataka niambie Usharifu ninamtangaza wapi vibaya ama ninamsema wapi vibaya? Ikililai nataka niambie wapi ninamsema vibaya.
Mtie moto, mi mwenyewe moto tayari.
Sema mimi ninakusema wapi vibaya. Wewe wasema mimi ninakutangaza vibaya, nataka uniambie ninakukosea wapi vibaya ama ninakutangaza vibaya wapi?
Hujatajwa hapa wala hujasemwa.
Mimi sijakusema hapa na kwenye vita vile vya Crown na vile vita vile vya Crown sikukutaja, sikukutaja mimi.
Kuna mtu akaja akakomenti hapa akasema Crown ya mposti chati za Sweet Moyo akiomba msamaha Jamali, ukatajwa. Ndo tukauliza kwa nini Jamali atoe chati, chati zimfikaje? Kwa nini Jamali azitoe? Ndipo ulipotajwa. Sasa wewe unkuja tu nkuja na pupa, mwita mwenzio malaya, wamwita mwenzio msenge. Haya, ameitwa Sharifa na nani huyu?
Kwa hiyo Jamal ona ndra, si ndio? Kwa hiyo umeamua hivyo.
Toa baba.
Naifati,
Sasa wewe niendelee vipi? Kwa hiyo wewe vita vyangu na Crown, wataka Crown mimi akinitukana mimi nyamaze?
nyamaza Sweet Mo, nyamaza, nyamaza.
Uongo. Mimi nitamtukana Crown, mimi sijakutia wewe kwenye hiyo kesi.
Sweet Mo nyamaza, Sweet Mo nyamaza.
Na hata jana wewe ulinielewa vibaya.
Sawa Jamal, Jamal hapa ilipofika.
Wanielewa?
Jamal zitoe sawa. We zitoe hapo ilipofika. Fanya wala mi hata na kurekodi wa rekodi mi nipate tu sura yangu kwa platform ya mtu ataniambia ni rekodi ya nini. Si, Jamal, mvue nguo niongee Jamal. Block unaifati. Block anaifati. Usimute, mblock. Jamal. Kwa hiyo umeamua. Mumeamua watu wadhalilishane, si?
Nataka kupanda mje mseme nini hapa juu nyinyi mnaotaka kupanda nyote hapa juu.
Wasipande, wapande wafanye nini?
Usipandishe mtu.
Usipandishe mtu.
We, hatari lakini salama. Kiambwa tuangalia wanaume wa kudeti wasijui tufanye nini sisi.
Wache wafanye wanaofanya na nini unaitwa.
Haya lakini
Bloga yoyote anayekuja, mblokie bloga yoyote aliyokuwa hapa. Darafa niangalia mabloga wa block.
siwaoni juu mimi huyo Mrs. Bwana Irene nilibloki kitambo.
Ngoja muangalie. Washarekodi na warekodi mpaka mekundu. Wache warekodi. Lakini Jamali, issue zilikuwa ishe tu vizuri.
Yeah.
Watajua wenyewe na sura zao, wache. Jamali, mbona lakini unaamua hivi? Ha? Mbona Jamali lakini unaamua hivi?
Yaani hapo Sweet Moyo kama namuona pressure inampanda, mtoto si wangu sasa kutajwa, nishasema nafikiri imeeleweka. Sa Jamal, sawa.
Hukutajwa kuhusu mtoto hapa.
Sawa.
Tatizo wewe hutaki kuelewa, waona umtajwa basi, wala kuja kukupa habari umtajwa akupa sijui vipi vipi, ankwambia wasemwa au wala nini.
Jamal, hakuna loku trust me Jamal, mimi niko hapa hakukutaja na si pia.
Kama ulikuwa ngoja angoje Soso, wewe kama ulikuwa watajwa kwenye live nyingine huko, lakini si kwenye hii live ya Soso. Hapa tu kuongelea kuhusu Jamali na mtoto wala nini. Utajua mwenyewe, mi usiniletee, mi si Sweet Moyo, mi si Sweet Moyo kabisa, usiniletee mimi we Jamali ukafikiria ati mimi hey.
Oh,
Mi si Sweet Moyo Jamali, kama nataka tukorofishana tutakorofishana vibaya vibovu, maana wajidai wewe una akili mbovu wewe.
oh.
Kwanza wewe usi Jamali, Jamali hey.
Yaani Jamal kambe nakupiga picha yako wawasemesha ni wakifikia hapo.
Wanijua Jamali nadhani.
Na huyo unayemfurisha kichwa wala hata una haja naye. Fungua live mwaka mzima tumbiri wewe. Nani sasa? We Jamal umwambia nani tumbiri? Sasa umwambia nani?
Namtafuta mimi Jamali, wewe mbona nitafuta nani?
Niambie kubala madui. Ah, ngoja nijibu. Yamwambia nani? Nataka kujua tu yamwambia nani.
Mi nachoka mie Rafawali jamani, da
Sasa pia ataka ugomvi. Jamal. Oh.
ushtulie yapi wewe mwana. Jamani, unajua mimi sitaki kuongea, lakini hatuna haja ya kuungana. Mimi mwenyewe najiamini, jeshi la mtu mmoja na kusunza yanga kutoa nongo zote za Arabuni, uniambii lolote mimi. Nikutrendisha kupeleke wapi? Utatrendishwa nao wenye followers 200, so mimi sina time yako Jamali. Wewe hata la huwezi niumiza komi, ntawaumiza hao kila sitiboe kitwa.
Yaani yesu leo hii simu niishe moto ikiwekwa kwenye moto, subirini mimi.